Tumefanikiwa kupata kuingia makundi, maanake zile sio pointi. Sasa ninasema kwamba huku tunakoenda sasa kivumbi na jasho watakuwa nayo, kwa sababu tunaenda sasa hivi tunachotaka ni pointi 3. Tutahakikisha kila pointi kwa hapa nyumbani, tutahakikisha hatuachi pointi hata moja. Yaani yoyote atakaye kuja hapa ajiandae na kuja kwa Mkapa kwenye kabuli, kwenye tanuli la moto. Yoyote atakaye kuja kimakundi ambao tutapangiwa, yoyote ajue kwamba anakuja kwenye tanuru la moto. So
Sako, nataka tuzungumzie kwanza mchezo. Mwanzoni kabisa kabla mchezo hujaanza ilikuwa ni pressure kubwa sana. Wachezaji nje ya uwanja walikuwa kuna pressure ya maana sana. Na kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni kabisa mpira ulionekana kama vile una pressure upande wa Simba. Lakini baada ya hapo tumeona Kibu Dennis anarudisha Simba mchezoni. Namna ambavyo ulivyotazama mpira ulikuwa wa aina gani?
Mpira kabla ya kuanza mpira nadhani niliongea sana na watu nikamwambia mpira huu utakuwa ni mgumu na ni mzuri. Yaani mpira utakuwa ni mgumu na ni mzuri, mpira wa kuvutia. Afrika nzima ameangalia mpira. Yaani kuvuka mbali, yaani hata nje ya Afrika wameangalia mpira wa Simba Sports Club. Mpira ulikuwa ni mzuri, mpira wa Kiulaya, sio mpira wa Kiafrika. Umechezeka mpira wa Kiulaya. Ulaya ndio wanacheza mpira namna ile, kutafuta matokeo. Yaani unapozungumzia Simba inapokutana na timu ngumu, Simba inakuwa ni ngumu zaidi, inakuwa ni bora zaidi. Sasa niliwaambia kwamba hii mechi itakuwa ni ngumu. Na ugumu wa mechi wale mabwana watafunguka, nataka matokeo huku kwetu nyumbani. Kwa sababu hii ni mechi ya mwisho. Kwamba walisema kwamba walijua kwamba wanatafuta matokeo kwa hali na mali. Ila sasa na ubora wa Simba na organization ambayo tumeufanya toka tunahamasisha, tukasema ili viongozi wetu wakae vizuri, isiwe kuna maneno ya mangungu na nini, hii ngoma tushinde kwa hali na mali. Na kweli tumefanikiwa kushinda kwa kishindo kikubwa sana, kwa kupata magoli 3. La 4 wamelikataa wenyewe kwa utashi wao marefali. Hilo hatukatai, wamesema ni offside, lakini kwa kuangalia katika view tumeangalia ilikuwa hamna offside, lakini kwa kuwa sisi tumepata ushindi hatuna neno. Sisi hatukuangalia hela za Mama Samia Suluhu Hassan, ila sisi tumeangalia kwanza kuiheshimisha Simba. Simba tumeheshimisha na tumeenda katika makundi.
Ubora wa Simba ulikuwa wapi katika kucheza kwenu? Ilikuwa ni mmepata bahati ya kuwashinda au kulikuwa kuna ubora ambao umefanyika hapo dhidi ya mwalimu?
Mimi niseme tu kwamba kwanza tumepata mwalimu kijana. Huyu mwalimu kijana mbinu anazijua zote, kwa sababu kwanza yeye kacheza mpira kwa mafanikio makubwa, kisha amestaafu mpira akajikita kwenye ukocha. Kwa hiyo anajua anachokifanya nini. Baada ya wao kutangulia goli, yule Mabululu alichokifanya yeye alitunyamazisha mdomo na akatuambia ni hapa hapa kwenye ardhi yetu. Wachezaji wakasema hamna shida. Wachezaji wakaambizana tutulize akili. Tutulize akili tunapata ushindi. Ni kweli wametuliza akili, lakini huko juu sisi kwenye majukwaa najua tulikuwa tumeshaloa muda huo, kwa maana wametangulia kupata goli. Bali baadhi ya mashabiki wenzangu waliokuwa pale wakaniambia hii tumekwisha. Nikamwambia hapana. Kama Nkane alikuja hapa, Nkane Devoshpa akaja hapa dakika ya 16 walitufunga goli. Sawa. Dakika ya 42 tukarudisha goli kwa kiki kubwa ambayo ilipigwa na Jonas Mkude. Sawa. Tukaa level ya 1-1. Tukatulia akili, akaja akafunga nani? Meddie Kagere. Sawa, ikaa goli la pili, ikaa 2-1. Akaja akamalizia msumari wa mwisho nani? Chama, Clatous Chama. Sawa. Sasa niliwaambia tutulie kwamba ushindi tunapata. Sisi ndio Simba. Mambo yote tumeyafanya, ya nje uwanja pia tumeyafanya, yamekamilika vizuri. Na kweli tumefanya kazi, na sisi kama watu ambao huwa tunalinda uwanja na kulinda uwanja wetu usichezewe. Kwa hiyo tumefanya kazi nzuri. Mimi sijapata usingizi ndani ya siku 3 nzima, sijalala kabisa usingizi na mke wangu nyumbani kwa ajili ya Simba.
Matarajio ya mechi ya jana, namna mlivyokuwa mnatarajia nyie, ilikuwa mpate magoli kama hayo au matarajio ilikuwa ni kwamba labda mpate goli moja peke yake?
Mimi lao ilikuwa tupate goli moja. Lengo kubwa ilikuwa ni qualify kwenda makundi. Lengo kubwa ilikuwa ni hilo. Lengo kubwa la Simba sio kupata hela za mama.
Kama walivyofanya wenzetu upande wa pili.
Kama hamjafurahia kupata
Sisi tumefurahia lakini kikubwa tulichofurahia zaidi ni kwenda makundi. Unajua mtangazaji, Simba ni timu ambayo imevunjwa kikosi. Sawa, kama imevunja kikosi, wachezaji bado ni wapya, hawajaelewana vizuri. Wenzetu upande wa pili walivunja vikosi mara mbili, lakini hawakuweza kufika mahali sisi tulivyofika. Kikosi chao walivunja mara ya kwanza, hawakwenda mahali. Sio kama sisi hapa tumevunja kikosi na tumeenda makundi. Yaani kuna utofauti wa kununua wachezaji. Sawa, tumevunja kikosi, tumeleta wachezaji wa aina gani? Yaani swala ndio hilo, tumeleta wachezaji wa aina gani? Leo hii tumewaleta wachezaji wenye quality mkubwa. Sisi tunasema kwamba hata uongozi wa Simba kwa kweli, yule ambao amechukua kiatu cha marehemu Hans Poppe, sawa, tunampongeza sana kitendo anachokifanya. Anakwambia akimtaka Mpanzu anakuja. Kweli Mpanzu huyo hapa ninaye. Mpanzu kaja. Umeelewa? Kwa hiyo sasa tunasema kwamba ubora wa viongozi wetu bado tunawapa big up, na sisi kama mashabiki wa Simba Sports Club, popote inapoenda Simba, sisi tunaongozana na Simba yetu, tunaenda kuisupport Simba yetu.
Tripoli, namna ambavyo walivyocheza, utofauti wake uko wapi walivyocheza kule kwao na hapa? Unaona Mabululu amedhibitiwa sana au ni kwamba wao uwezo wao uliishia pale?
Uwezo wao umeishia pale. Cha kwanza ameingia Mabululu, mimi nikasema huyu jamani zezeta ni nani? Manake kaingia uwanjani, kazunguka ule uwanja, akataka kwenda upande wa pili kufanya mambo yao, si ndio alikuwa amemtuma. Wana Simba wakamrudisha, wakaambiwa rudi kwa sababu wewe sio mkaguzi wa uwanja. Akarudi. Ametufunga goli akatuambia hivi. Tukanyamaza, tukasema hamna shida. Tulivyofunga goli la pili, la kwanza hakufanya chochote. Tulivyofunga goli la pili, baada ya kufanya hivi akainama, akashika magoti, akainama. Tukasema sasa huyu anaweza akaswali hapo hapo uwanjani.
Na kuingia hatua ya makundi namna ile itoshe sasa kuona kwamba tayari mnaenda kuchukua kombe au mnaenda kuchukua medali kama Yanga walivyofanya.
Sisi hatutaki medali. Medali tumeshawahi kuvaa mwaka 93. Medali hatuzitaki. Kwa hii timu ambayo tumecheza nao sisi Al Hilal Tripoli, hii ni timu ambayo ilikuwa ni ngumu katika mashindano haya. Kama tumemtoa huyu, hao wengine wajiandae. Ili kombe tunalihitaji. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye ule uwanja wa Taifa ndio pale ambapo tunaenda kulipokea kombe hili kuleta Tanzania.
Maneno yamekuwa mengi baada ya kumwona Elie Mpanzu akiwa pale jukwaani anatazama mpira. Wamejiuliza kwamba ni kweli Simba wanataka kumchukua au ni ile style waliotumia kama walivyomchukua yule Manzoki katika uchaguzi.
Manzoki ilikuwa kwenye uchaguzi, lakini huyu yuko hapo uwanjani katambulishwa kwa mashabiki. Hivi watatuambia nini viongozi wa Simba kama hawajamsajili huyo, wanakuja kutudolishia alafu aondoke? Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Yule kashatia wino na ni yupo hapa Tanzania, yupo, alikuwa anawaangalia wenzake ni jinsi gani wataqualify kwenda makundi, makundi anacheza.
Yaani imeshakuwa official kwamba tayari anaweza akasajiliwa Simba.
Tayari, sio kwamba anaweza, tayari ni mchezaji wa Simba mpaka hivi sasa, bado tu kutangaziwa pale na jina lake kupelekwa CAF.
Na tutazame mchezo ambao ulichezwa juzi wa Yanga. Namna ulivyotazama mchezo, wameshinda goli 6 na kuingia katika hatua makundi, na wao wamesema kwamba wamevunja rekodi kwa maana wameingia katika makundi bila kuruhusu goli hata moja kutikisa nyavu zao. Lakini pia wameshinda goli 17 kwamba haijaitokea. Namna ulivyotazama ulikuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo wa Yanga ni mchezo ambao ulikuwa ni rahisi sana kwao kwa sababu tunaangalia timu iliyokutana nayo. Yaani ukiongelea timu waliokutana na Yanga ni sana kwenye ligi kuu yetu hapa, useme labda nani wale yani Geita Gold, umeona bana. Yani ni sawa tu na wale wenzetu hapa Ni kweli klabu bingwa, lakini inategemea na kwenye nchi yao kukoje.
Bingwa.
Yaani unapozungumzia kumpiga mtu goli 7 timu kama ile pale, ungekutana na mtu kama Mwarabu alivyokutana Simba, umpige goli 7 ndio tujue. Sisi kama Simba tumeshawahi kumpiga mtu goli 7 kwenye klabu bingwa hiyo hiyo. Umeelewa? Tena kwenye hatua ambazo ni za kutafuta pointi. Tumempiga mtu goli 7.
Mpaka leo hii hajawahi kucheza tena mashindano yoyote ya klabu bingwa wala shirikisho. Tuliompiga goli 7. Hajawahi. Yaani tumemtoa kwenye ramani ya mpira. Ili ujue kwamba Simba wana akili. Simba inafanya jambo lake kwa kujiamini zaidi wakiwa hapa nyumbani. Sasa tunazungumzia swala la wenzetu kupata goli 6. Unategemea unacheza na nani? Huyo unaocheza nayo nani ambao upate goli 6?
Ina maana ilo neno bado lipo la kwamba Yanga wanacheza na nani?
Ndio maana nakwambia umecheza na nani mpaka upate goli 6 au 7 michezo miwili. Halafu unakuja kudanganya umma kwamba umepata magoli 17. Hizo timu uliokutana nazo kwenye hatua za mwanzoni ni timu gani? Yaani swali hilo ukiona kama timu yako uliyokutana nayo hatua za mwanzoni ni mbovu. Simba imekutana na mtu mgumu, mgumu kweli. Mwarabu yule ni mgumu na fitina anazijua, na tumefanywa vurugu kule kule. Sawa, lakini Simba pamoja na vurugu zote sisi tukakaa kimya tukasema yote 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 sawa, ila kulingana na sisi ni wakubwa, ushindi tunaenda kupata nyumbani. Na watu wa Yanga wengi, mashabiki wa Yanga wakitumaini kwamba Simba inafungwa, lakini kwa bahati nzuri tukawaambia sisi ni wakubwa. Simba ni timu ya 6 hapa barani Afrika, lazima ifanye jambo ambalo la kikubwa. Huwezi kufanya jambo la kitoto kama Simba imefanya jambo la kikubwa kupata goli 3.
Sasa mimi nataka uniambie ubora wa Yanga unapatikana kwa sababu wamekutana na timu dhaifu au ubora wa Yanga unapatikana kwa sababu wana wachezaji bora?
Yaani unapozungumzia ubora wa timu ya Yanga mimi najua kabisa fika kwamba ni timu bora. Kwa sasa hivi ni timu bora, ila kwa timu walizokutana nazo ni timu mbovu. Kwa Yanga ni timu bora, hapa hakuna mtu atakataa. Mimi ni mwana Simba, siwezi kukataa. Yanga iko bora zaidi, sawa, ila timu zilizokutana nazo zile ni wanyonge, kwa sababu watu wengine walikuwa hawana hata kwao, wamecheza mechi zote mbili hapa. Wale wa mara ya kwanza wale hawana kwao, wamecheza mechi mbili hapa hapa Tanzania. Umeona bwana? Na hawa tia maji tia maji, kwa sababu nchi yao kidogo imetulia kivita, lakini bado vita ipo kule. Sawa. Kwa hiyo tia maji tia maji ndio akapata hizo goli, lakini kiubora Yanga yuko bora, ila timu hizo kutana nazo ziko kama ligi kuu yetu hapa Tanzania.
Wanaenda katika makundi sasa. Timu ambazo wanazokutana nazo ni timu ambazo pia zimeimprove, zimeenda ni zikubwa. Unaona sasa Yanga atakayekutana labda akimfunga kama goli 6, je, atakuwa bado anakutana na timu dhaifu?
Na imani yani mpaka sasa hivi tumeshachekecha, timu mbovu zote zimeshatoka. Sawa, timu mbovu zote zimeshatoka. Kwa sababu kuna mtu mmoja akapigwa goli 12 juzi hiyo hiyo. Sawa. Na Tunis kapigwa goli 11 juzi hiyo hiyo. Kwa hiyo unaposema wewe umemfunga mtu goli 6, mwenzako kamfunga mtu goli 11. Umeelewa? Goli 11. Kwa hiyo sasa huko ndio kumeshachekechwa kwamba timu ipi ambayo utakutana naye itakapozunguka draw, utakapopangiwa naye usikatae kwa sababu umepangiwa. Huko ndio kivumbi na jasho ipo. Sio wenyewe wanasema kivumbi na jasho ndio wimbo wao. Sasa huko ndio kivumbi na jasho. Wakae wakijua kivumbi na jasho ndio huko tunakoenda.
Wewe Simba mmekuwa mkisema kwamba Clatous Chota Chama ni mzee kwa sasa hawezi kufanya tena vizuri. Lakini tumeona juzi ni kama amewadhalilisha watu. Umetazama performance yake?
Mwandishi kila sana kuambia umekutana na timu gani? Yaani wewe unapomzungumzia Chama Mkude ambao sisi tumewaacha, zungumzia wachezaji wengine, hao tumeshawaacha, wamekutana na timu gani? Tunaenda kwenye makundi. Kama Chama atapangwa dakika zote 90 mechi zote mpaka aivukishe Yanga aipeleke kwenye nusu fainali, basi atakuwa amevunja rekodi ya kwetu sisi alipotoka kwetu.
Sasa itawezekanaje awepangwe dakika 90 ikiwa yupo mchezaji mwenzake ambaye anaweza akachukua namba yake, ambapo yeye alichukua kwa ajili ya kumsaidia mwingine pumzi?
Sisi kwetu alikuwa panga pangua, alikuwa anacheza dakika 90, ndio maana alikuwa na kiwango bora na mpaka akatusaidia mara nyingi kwenda robo finali. Lakini kwa sasa hivi makali yake yameshuka, ndio maana Simba akamwacha wakamsukumizia Yanga. Sasa kama makali yake yameshuka au kama anataka kuvunja rekodi yake aivunje akiwa Simba. Ametupeleka sisi kwenye robo finali mara kadhaa. Sawa. Na huko Yanga sasa acheze dakika zote 90, sawa?
Alafu aivukishe Yanga aipeleke kwenye nusu fainali au kwenye fainali, ndio tutajua kwamba huyu ni mzuri.
Lakini mpaka sasa hivi kahusika kuwavusha kwenda hatua ya makundi.
Anacheza na timu gani? Yaani issue ni timu gani umecheza nayo? Yaani issue sio kushinda goli wala kutoa assist. Umecheza na timu gani? Hivi ndugu yetu yule anapotembea akichechemea na uzee unaenda. Sawa? Na uzee unaenda. Anapotembea akichechemea kama Chiba. Sawa? Hivi wewe kwenye unapokutana na wachezaji wakubwa kwa sasa hivi kwa umri wake ataweza kukabiliana nao dakika 90 asitoe ulimi nje?
Tarehe 29 mnaenda kukutana na Azam pale Zanzibar. Unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani ikiwa tayari mmetoka kucheza mechi kubwa kabisa namna hii? Labda wachezaji watakuwa wamechoka, unaona itakuwa ni mechi aina gani?
Hivi kama utakuwa uitendei haki Simba, sio neno la kuuliza kucheza kwenye ligi kuu na hawa Azam. Azam wanajua kwamba Simba sasa hivi ni ya moto. Yaani fika dhahiri, Simba sasa hivi ni ya moto, sio ya kuichezea chezea. Sisi tunahitaji matokeo pointi 3. Wachezaji wenyewe walisema sisi kila mechi kwetu ni fainali. Kila mechi unayokutana naye kwetu ni fainali. Sasa kama ni fainali, ina maana huyo Azam atatokaje? Sio Azam tu, mpaka mama yao Yanga hatutamwacha salama mwezi ujao tarehe 19. Hatutamwacha salama mama huyo Yanga.
Bwana wewe.
Hatutamwacha salama.
Yako nasikika.
Baba, gari limewaka na atakaye lizima ile gari sijajua ni nani. Nasema gari la Simba limewaka, halizimiki mpaka tunanyanyua ndoo. Makwapa tunanyanyua msimu huu na tunaanza kunyanyua makwapa kule shirikisho.
Bwana Ateba, umemuona namna alivyoshinda ile magoli?
Baba, Ateba ni mtu mwingine, mwache. Yule anaweza akakusanya kijiji kizima cha mabeki wa wapinzani, alafu akawaacha Solemba akaenda akafunga bao.
Unaona kusema kwamba atakuja kuwa tishio zaidi kuliko wachezaji wengine.
Yaani mimi niseme nimfananishe na Haaland.
Haaland.
Naam. Namfananisha na Haaland. Haaland mweusi. Ni Ateba, Haaland mweusi. Yule hawezi kufesi goli afu akakosa goli. Yule sio Dube. Yaani afesi goli akose goli. Yule ni Haaland baba. Yule sio Dube. Akifesi goli nakwambia magolikipa wa Tanzania wajiandae haswa wale washibe. Sio kutane na ule mtu, ule mwamba mwingine ule. Kwa sababu hebu tizama goli alilolifunga yeye, kakusanya watu wangapi na akawapita na akaenda akafunga goli.
Sasa tunamaliza, nataka uniambie Kibu Denis kumrudisha katika Simba, mbona amelipa au imekuwaje? Naona jana tayari kaonesha kwamba ana uwezo mkubwa.
Mimi mwenyewe, mimi binafsi kama Sakho sijawahi kumbeza Kibu kwa sababu uwezo wa Kibu unaufahamu na uwezo wa Kibu ni mkubwa, ni mzuri. Kwa hiyo sasa kilichofanyika jana, kalipiga goli la tikitaka kama alivyopigaga Sakho. Nina imani ile goli anaenda kuchukua tena kiatu cha dhahabu kama alivyochukua Sakho kwa goli la tikitaka.
Bwana Sakho, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.